Baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi hapo jana na kulazimika kusalia kizuizini usiku kucha, leo hii mbunge wa Juja George Koimburi aliwasilishwa katika mahakama ya Kiambu ambapo alisomewa mashtaka saba ikiwemo kugushi stakabadhi za masomo pamoja na kususia kufika mahakamani mara kadhaa alipotakiwa kufanya hivyo. Kulingana na stakabadhi za mahakama, katika shtaka la kwanza, mbunge huyo anadaiwa kugushi cheti cha masomo ya shule ya upili KCSE kati ya mwezi Novemba na Disemba mwaka wa 1994. Mbunge huyo vilevile anakabiliwa na kosa la kugushi cheti cha kushiriki katika mradi wa upatanishi wa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kutoka chuo kikuu cha JKUAT kati ya mwezi Septemba mwaka wa 2011 na Aprili mwaka wa 2012.
Month of November and December 1994, and I'm not in the Republic of Kenya, with the intent to deceive, forged a Kenya National Examination Council certificate, to wit, a Kenya Certificate of Secondary Education certificate, serial number 2015684, purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Kenya National Examination Council. True or not true?
Inasemekana kuwa wakati huo huo mbunge huyo aliwasilisha vyeti hivyo kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi, akifahamu fika kugushi stakabadhi ni ukiukaji mkubwa wa kisheria nchini.
You have a fourth count, that is uttering a false document contrary to section 353 of the Penal Code, the particulars being that on the 8th of March 2021, at the Ethics and Anti-Corruption Commission, knowingly and fraudulently uttered a forged Kenya National Examination Council certificate, to wit, a Kenya Certificate of Secondary Education certificate, serial number 2015684, purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Kenya National Examination Council. True or not true? You have a fifth count, that is uttering a false document contrary to section 353 of the Penal Code. The particulars being that on the 8th day of March 2021, at the Ethics and Anti-Corruption Commission, knowingly and fraudulently uttered a forged Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology certificate of participation in the East African Universities Accession Project, serial number JKU stroke NF stroke E1 stroke 2011 to 2012 stroke C6, purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. True or not true?
Koimburi alikamatwa na maafisa wa polisi nyumbani kwake eneo la Juja Jumanne asubuhi na kusafirishwa hadi katika makao makuu ya DCI kwa upelelezi zaidi. Awali ikidaiwa kuwa alikamatwa kutokana na matamshi yake kuwa serikali ilitumia shilingi bilioni 13 kwa kampeni ya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya AUC.
Yesterday, Your Honor, when our client was arrested by the DCI, when we appeared before and we were making an application for bail, we explained the basis for it. Your Honor, when our client was arrested yesterday, he was presented before the DCI, Serious Crime Unit. The offense that we signed the precautionary court statement to was about cybercrime.
Immaculate Karimi, Undugu TV.